Yes, bana mtazamaji wa Mash TV, dakika 90 imetamatika kule Cairo Misri, ni African Football League, mechi nyingine ya marudiano, hatua ya mkono wa kwanza ikitamatika Benjamin Mkapa sare ya 2-2, lakini tena sare hiyo imeweza kutokea kule nyumbani kwa National Al Ahly goli 1-1, aggregate kasoma ni 3-3. Leo tulikuwepo na huku maeneo ya Chamazi tumoja kutazama kuungana na mashabiki wa Simba wakati wakitazama timu yao kule ikiweza kujipapatua kupambana kuweza kupata nafasi kuendelea katika hatua inayofuata ya nusu finali katika michuano hii ya African Football League. Tulikuwepo na MzeewakilingeYangaSimbaAfl na yeye ameweza, tulikuwepo na zamani naye mpira lakini amesema haondoki, kuna neno anataka kulitoa. Sasa ana lipi la kuzungumza mara baada ya kuona mtani wake kamaliza kule sare ile ile tena ikijirudia nyumbani lakini pia na ugenini. MzeewakilingeYangaSimbaAfl, wanasema wa ahlani wa sahlani
Wa marhaba wa bimbika haila wa nas alhafru yala haqqan amaka.
Kaifa.
Taiba. Mimi kwanza nataka nimuulize huyu. Nataka ni Suluhu.
Niseme tu tumefungwa.
Mifungwe. Yaani kajua moja kwa moja kwamba mimi nilikuwa nalenga nini. Lakini ukimuita shabiki mwingine hapa adunduka. Sawa, hawezi kujibu hili swali. Na wengine wote kwanza wamekimbia kuhojiwa. Pili tayari wameshachanganyikiwa. Wengine wameshasahau majumbani kwao. Wengine wameshasahau hata wake zao wanapiga simu wanashindwa kupokea. Wapo pale kwenye makao wameamua kutulia tu. Na halafu vile vile shabiki wa Simba wote unataka kumuona wote, subiri ndani ya dakika kadhaa. Eh bwana njoo. Eh bwana njoo. Samahani.
Au simute Yanga mwenzio.
Subiri.
Huyu Yanga mwenzio huyu.
Hujui kitu gani ninachomuitia? Njoo. Njoo, njoo. Yaani wewe kula mua tu kwanza. Toa mwako upo kwenye ndevu. Njoo. Njoo. Bila angalia kwanza, angalia huyu kwanza alivyoshiba. Sawa? Nisikilize vizuri sasa. Angalia mimi nilivyoshiba. Angalia huyu sasa alivyokonda.
Mwili wa mpira huu.
Unaelewa vizuri?
Mwili wa mpira.
Wewe angalia hii sura imeshozeeka.
Mwili wa mpira.
Nisikilize vizuri. Angalia hii sura imeshozeeka.
Mwili wa mpira huu.
Yaani Simba ndio inafanyaje? Inamkondesha na inamzofisha na inampa pesa kwa sababu alipo hapa mimi naondoka naye. Mkewe kapiga simu ndani huko kipindi hiko, kapiga simu hajapokea huyo bwana.
Wewe unanipeleka wapi?
Baada ya kurudisha wale goli, akaona leo hapa tunapigwa goli lingine. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Nataka niseme kitu kimoja. Shabiki huyu wa Simba. Huyu kwanza kuna vitu anatambua na kuna vitu haelewi. Kwanza ajue kabisa Simba haiko sawa. 2-2. Nikamwambia sijawahi kuiona Simba mbovu na kama hii. Kwa sababu hakija Al Ahly hapa anamfungaga. 1-0.
Ananifungaga.
Yaani wewe unamfunga Al Ahly 1-0.
Hewa. Hapo hapo ndo umeongea.
1-0. Wakaenda Mwanza kuchezea. Sawa? Al Ahly kule akachapika goli 2. Sawa? Yaani wameenda Mwanza, Al Ahly akachapika goli 2-1. Toka alivyokuja hapa ardhi alivyoanza kupata 2. Mimi nikasema Simba sijawahi kuiona Simba mbovu kama hii. Na Al Ahly katika msimu huu, hata misimu yote wanaanzaga yani chini, lakini katika msimu huu Al Ahly ile Simba ameshindwa kumfunga Al Ahly huyu, hata mfunga tena katika maisha yake yote ya dunia, mwanzo mpaka mwisho wa kiyama kumfunga pale.
Hiyo si hayo maneno yako hayo sio kwa sababu gani?
Twende.
Wewe huyu unayemsema siwezi kumfunga maisha yangu yote. Kwani kumfunga muujiza ulianzaje? Utaanza kama ulivyoanza toka mwanzo.
Wewe sababu huwezi kumfunga Al Ahly, mimi ninathibitisha hilo.
Kwa nini?
Wewe umeshindwa. Yaani sasa mtu yani umeshamtoa Mwanza, Arusha, Mbeya, umelipia nauli, kaingia. Umeelewa vizuri? Yaani kaingia, ukamlipia gesi, wewe ukashindwa kuondoka, wewe inakuwaje?
Hivi ngoja nikuulize. Kwa busara zako kikosi cha Al Ahly na kikosi cha Simba vinatofautianaje kwenye thamani? Mpaka uone kwamba mimi nakuja kucheza na bingwa Afrika namba 1, alafu mimi niko namba 7. Alafu tunawezana vile vile mpaka naomba maji ya kunywa uwanjani.
So mmewezana. Yule Al Ahly kusajili, ngoja basi, nataka nikwambie kitu kimoja.
Sisi tumeweza ile.
Mimi nataka nimfundishe kitu kimoja ili yule kwanza aanze kujua. Huyu ili mimi namuelimisha huyu ili aelewe. Kuna wachezaji wazuri. Kuna timu nzuri. Umeelewa? Vitu hivi kwanza inabidi mwanadamu asichanganye. Huyu mimi nataka nimwambie kuna wachezaji wazuri na kuna timu nzuri na kuna timu bora. Sio vizuri?
Kwa hiyo Simba iko nafasi gani?
Unaelewa hapo?
Simba ni timu gani sasa tuambie?
Ngoja, unaelewa hapo? Al Ahly wana wachezaji wazuri mmoja mmoja. Hawana timu bora.
Kwa hiyo Simba
Umeelewa vizuri? Simba yani kama unavyoona maiti yae.
ana wachezaji wabaya na timu bora.
Ngoja, ngoja, wewe mwenyewe kakili hapa. Hapa ngoja mwenyewe kakili. Subiri. Wewe mwenyewe umekiri. Wewe mwenyewe umekiri. Wewe ngoja, wewe mwenyewe umekiri. Umekiri Onana anacheza timu ya nani hapa Tanzania?
Asa cha Simba Anacheza Simba yule.
Wewe mwenyewe hujatukana hapa kuhusu Onana?
Umetukanaje?
Hujasema alivyoingia Onana, yani alivyoingia Onana.
Sijatukana, nilichosaisha nikasemaje? Onana swala kuingia Onana, kama ningelikuwa kocha ningemweka Israel Mwenda ambaye mwenyewe ni winga wa pembeni kuliko Onana, kwa sababu Onana nafasi yake aliyocheza sio nafasi sahihi leo kutokana na jinsi ninavyomjua.
Msikilize. Unamsikia? Awe winga. Unaelewa? Yaani sio kwamba anavyomjua huyu kaona media hii, yani ndio kaona kamera. Yaani wewe umwache tu, yani typical Onana winga mshambuliaji ambao anaweza akatoka pembeni akaingia ndani namba 10 halisi, sawa? Unasema anaenda kumweka nani Israel Mwenda? Maana yake Onana ana mapungufu. Sawa?
No, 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 no.
Sisi Rwanda tulimchukua Michael Sarpong na magoli 32,090.
No.
Umeelewa vizuri? Alikuja hapa akafanyaje?
32,090.
Kaja hapa.
Unajua wewe umeanza kuelewa sifa za timu yako.
Subiri. Nisikilize. So nimeanza kuelewa sifa.
Sasa mimi nachokwambia wewe,
Kwani timu gani wewe?
Ngoja.
sisi tunarudi.
Mimi timu gani?
Wewe Yanga, lia lia.
Mimi Yanga.
Kumbe unajua.
Unaenda sisi kurudi. Naona. Tarehe 5 sio mbali. Mimi na wewe tunakutana. Sasa utanieleza wewe kwamba umeficha wapi makucha yako. Yaani nitakupiga kama nawamba ngoma vile.
Bwana nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri.
Nakwambia kweli na ushabiki wako madevu huyu nakwambia.
Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri.
Mtu mwenyewe unaishi kwa mashaka, mwembamba kama hivi. Mshabiki wote wa Simba bado ataendelea kuwa mwembamba kwa sababu mnaishi kwa mashaka.
We, mimi kama Shabalala, wewe Shabalala unamuonaje Shabalala? Yaani mwembamba yule, lakini yule mtoto kama sindano yule.
Nani?
Shabalala yule.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Anachoroka kama yule Pestao mpaka Pestao anachanganyikiwa.
Nani? Wewe nisikilize vizuri.
Wewe hujaona kwani?
Usichukulie misukule ukaipeleka mule ukamvesha mtu alafu ukasema nani?
Kwa hiyo Pestao msukule.
Wewe umepeleka misukule umesafirisha hapa.
Pestao msukule.
Ndege si umepewa ndege wewe, umesafirisha misukule.
Pestao msukule. Aya, aya.
Mimi nataka nikwambie jambo moja. Sawa? Nataka nikwambie jambo moja. Nilikwambia hivi, niliahidi Simba akifuzu kunitoa Al Ahly leo na koga ndoo za mavi mpaka yani mpaka Msimbazi. Wana Simba waje nikamate wakanikogeshe ndoo za mavi Msimbazi.
Na hakuna siku Yanga kapenda mema ya Simba, haipo.
Umeelewa vizuri? Nisikilize. Nilisema hivyo kwa sababu gani? Bwana Mashushu wewe shahidi. Clip humu ipo. Niliahidi iko kitu. Alipo mwana Simba aje anikamate. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu gani? Unamwona mwingine anaongelea pembeni, kashakonda huyo. Hajielewi, hajielewi. Hao ndio wazee upinde hao.
Sisi tunasubiri.
Nisikilize vizuri.
Wewe ongeni umalize maneno tu.
Niliweka hiyo ahadi. Na jambo lingine namwahidi huyu leo. Leo namwahidi. Mwezi wa ngapi? Tunakutana mimi na wewe mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 11 tarehe 5.
Mwezi wa 11 tarehe 5.
Tarehe 5.
Na kuwekea ahadi. Nisikilize. Mimi huyu namwekea ahadi huyu.
Kwamba
Atafuta mabao yake watano. Kama atanifunga mimi huyu. Huyu kama atanifunga mimi safari hii, akanifunga pale, akaondoka akanikanda mimi. Akaondoka na pointi 3 yule. Huyu akakombe ndoo ya mavi, aje nayo nyumbani mimi anikogeshe uchi.
Alafu hii media hii tunaongea naye.
Umeelewa vizuri eh?
Nawaambia hicho kitu mkinoti. Siku hiyo mwe mahali hapa, alafu siku hiyo atazalilika. Si itakuwa mchana kweupe au jioni nyeupe ile, na kuambia huyu mpaka mke wake atamkimbia. Atamkimbia kabisa.
Wewe
Kwa sababu Simba mwenyewe hawezi kuwateja kwa huyu bwana. Naona alichomfanya wakati wa ufunguzi wa ligi anakijua. Mpaka anachofanya kusahau kwamba yeye Simba hajamtoa kwenye ngao ya jamii.
Kafanyaje? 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 Kafanyaje?
Unaona?
Nimecheza na wewe kule kona moja tuliopata.
Sio ilikuwa kuwaje?
Kafanyaje?
Unaona? Mpaka penalti zinapigwa, yule bwana yule mdaka mishale yule kiuno nje kinavunjika tiki tiki. Lakini yeye mwana hajataka kukubali hapo. Sasa tunakuja na mishale mingine.
Tayari.
Kibu Denis kwanza hatafunga. Kanuti mwenyewe goli inatoka mita 118 kwa kichwa.
Mimi nataka unitajie anafunga nani? Nataka unitajie wewe atafunga nani goli?
Kanuti kwanza. Ndio nakwambia Kanuti anafunga.
Atafunga goli kutufunga sisi. Mimi niliweka ahadi kwa Faisali.
Wewe utamjua.
Niliweka ahadi kwa nani? Kwa Faisali wiki iliyopita. Mimi nataka nimkunjulie ahadi zangu maana huyu itakuwa mgeni. Nilisema hivi, Faisali akifunga goli, akifunga goli Faisali. Niliahidi nini? Wewe ulikuwepo yani nilimwahidi nini?
Mmemfanyia visa Faisali bana wewe.
Nilisema hivi nakoga ndoo za mavi pale.
Mmemfanyia visa Faisali. Mmemfanyia visa Faisali yule.
Sawa, ni kwake pale.
Mtoto yani mnamkaba utafikiri labda aliondoka na deni lenu.
Sawa, Chamanzi.
Yaani mnamkaba
Lakini hata goli hajafanyaje? Hajafunga. Sasa huyu ngoja.
mtoto mmemkaba kabisa mpaka mkamsaulisha anachokifanya uwanjani.
Kwanza pili hapo mwenyewe mwandishi umeona.
Basi mpira lazima ujikaze.
Hapa wote umetafuta madunduka hapa.
Yaani mna watu ambao ni professional.
Umetafuta madunduka wote hapa.
Watu ambao ni professional kama Idea Ucho.
Hapa umetafuta wazee kufa kiume hapa.
Wewe ni professional, alafu bado unamkamia Faisali.
Umetafuta ambao wazee kutolewa kiume.
Huo mpira wagomvi.
Mimi kule Mediali akirudi pale airport asipotamka tumetolewa kiume. Asipotamka clip itunzwe. Asipotamka Mediali pale kwamba sisi tumepambana tumetolewa kiume. Asipotamka huyu aniweke makwenzi kana anataka kunikuta.
Kwa hiyo angesema ametolewa kike.
Lazima atasema.
Angesema ametolewa kike.
Ukitolewa kiume ndio utakayofanya.
Mwanaume anafia vitani, mwanaume kafia vitani kule Misri, karudi nyumbani kupambana.
Hata soka anafia vitani. Kwani ngoja.
Anakuja kujiandaa. Wewe ile thamani ya ligi yao sawa sawa na vikosi vitatu vya Yanga.
Ngoja. Subiri, ngoja. Samani
Thamani ya mchezo wa leo ulivyokuwa.
ya nini
Ya Nachokwambia thamani ya klabu yako, sawa, na mchezo wa leo. Dawa ambayo angekuwa anapata Simba leo, sawa? Ina maana wewe sawa sana kuna vilabu vyako mara tatu.
Iye 4. Bilioni 4. Bilioni 4.
Ndogo.
Sikiliza vizuri sasa. Nisikilize vizuri. Wale wamemsajili Maaluni yule. Sawa? Bilioni 12. Ngoja. Wamemsajili Maaluni yule bilioni 12. Unaongeza ngapi upate Simba? Unaongeza bilioni 8 unainunua Simba. Mo kafunga ndoa, mimi nilikwambieni. Mo mjanja. Mo kaozesha mwanamke, kaozesha mtoto wake, yeye mwenyewe kaondoka, aendi kwenye send off kule, ameenda kina Tageni kumaliza send off. Mimi nilishamwambia huyu, nilimwambia kusema kwamba yani wameenda kule, Mo kachukua hela zake, kaondoka nazo zile bilioni 5 sijui zile, kaondoka nazo.
Alafu inawauma.
Huyu kaenda kule kwenda kucheza.
Unajua kuongea na Yanga hawa ni heshima.
Sawa.
Kwa sababu sio viwango vyangu hao. Hawa nishawakataa muda mrefu.
Msikilize vizuri, msikilize vizuri.
Nimewakataa mcheza klabu bingwa. Wameenda kucheza si shirikisho huko.
Tayari
na wacha watoto kule wacheze. Wamekwenda wewe wamejikokota mpaka walikofika sasa.
Yaani huyu anavyoongea
kumfananisha mtoto na baba kama umri sawa.
Anavyoongea huyu. Mimi na yeye sio sawa kweli. Kwanza huyu kaanza Simba asipojua. Simba imeanza kujiita Queen. Simba Sports Club jina la kwanza duniani hawajazaliwa. Jina la kwanza mwaka 1900
Una data hizo? Data unazo?
Na 66 huko na 66.
Maneno ya kwenye kao sasa kwenye media.
Nisikilize. Simba imeitwa mwaka gani? Huyu akinitolea Simba neno la Simba limeitwa mwaka gani? Mimi huyu nampa hela hapa hapa.
Hoja yako ni nini?
Umeelewa vizuri? Nampa hela hapa hapa.
Sasa hoja yako kwenye media.
Limeita Queen. Nisikilize vizuri. Yes, anasema mimi na yeye sio sawa. Ni kweli sio sawa. Usio sawa huu. Umeanza sio
kwa sababu kwa sababu gani?
Nakubali, nisikilize. Nisikilize. Sehemu nataka nizitoe sasa. Na wewe utotoe takwimu zako.
Na viwango sahihi.
Sawa? Nakuja na viwango sahihi. Jina la kwanza Simba wamejiita Queen Mark Elizabeth kipindi hiko hapa. Sawa? Baada ya pale Karume akaambia jina hilo acheni nalo la kike. Umeelewa vizuri? Wakaja kuita Sunderland. Sunderland Karume akakataza. Kipindi hiko Sunderland kule ni Uingereza ni kituo kisiwa cha kuoshea mbwa. Umeelewa vizuri? Sunderland anaenda kukubisha shabiki wa Simba hapa aje tuweke hela. Tulia. Tulia msoni uingie. Tulia msoni uingie.
Ukisema Simba Queen, ngoja nikosoe kidogo. Ngoja, unasema Simba Queen kwa sababu alijiita jina la kike. Jina Simba litabiri mbali.
Ngoja.
Mpaka leo kama Tanzania nchi inaongozwa na mwanamke. Ndio maana Queen yule Simba aliangalia mbali.
Kumbe nakubali.
Aliangalia mbali kwamba kuitwa Queen maana nitakuwa na mfalme mbeleni. Ndio maana Mama Samia sasa hivi ni rais, ni queen wa nchi.
Kwa maana wewe queen.
Au unakataa?
Ngoja wewe queen.
Unakataa?
Wewe queen.
Mimi kama bingwa.
Kubali nikuozeshe hapa. Wewe queen.
Mwenyewe.
Wewe queen.
Nakwambia unaonyesha kwa nani?
Kwa nani? Mimi nataka nimwozeshe kwa sababu gani? Huyu kajiita queen.
Tumalize interview
yetu. Ndio maana sio tumalize, atoe hoja ya mimi kutokuwa sawa. Mimi nimwambia mimi na yeye sio sawa. Mimi na yeye sio sawa. Huyu bwana mimi na yeye sio sawa. Nimeshogoma.
Labda ananizidi afya tu.
Umeelewa vizuri? Mimi ni sio goma. Ngoja, ngoja. Mimi na wewe Ngoja.
unamkataa Mama Samia queen.
Nani?
Huyu queen.
Nani?
Unakataa?
Yuko wapi?
Huyu.
Huyu mrembo. Huyu mrembo ndio nakubali. Ehe. Na mwanamke unamweka wapi? Ngoja, mtoto wa kike unamweka wapi? Unamweka mbele.
Unamtanguliza mbele.
Mimi nimweka mbele.
Kwa hiyo Simba yuko mbele yako ujue.
Ndio, inabidi ufanyaje? Ngoja, ukiinama mimi niko wapi? Ngoja, ukiinama mimi niko wapi?
Simba yuko mbele yako.
Sawa, ngoja, mwache. Haya, Simba tangulia. Mimi niko wapi? Ngoja, sio Simba ngoja, Simba yuko wapi?
Usilete maneno ya ufezuli hapa.
Soma neno ufezuli. Simba yuko mbele. Mimi niko nyuma yake.
Wakati unapakataa unasema nyuma mwiko.
Na Simba ukitaka umfukuze umkamate siku zote mtangulize kwanza mbele. Alafu ukimtanguliza mbele, wewe mbomoe mtama mfunue nkia. Ingiza buzi. Umeelewa vizuri?
Simba hii unayesema kwamba Simba mbovu. Hiyo utashuhudia mwenyewe inachukua kikombe cha ligi kuu hapa hapo ukiwa unashuhudia. Itachukua nani Azam Federation upo hapa, utakuja kushuhudia kwamba Simba sio timu ya kimchezo.
Wewe mimi sweba wangu, wewe mimi mdogo wangu, Wewe mimi mdogo wangu, nisikilize vizuri, mimi namwambia wewe mimi mdogo wangu, mimi namwambia ukweli.
Tuko hapa pamoja siku zote.
Mimi nataka nimwambie ukweli, sawa? Simba kubeba kombe katika hii Tanzania, kubeba kombe katika hii Tanzania msimu huu, kwa msimu huu mimi nakwambia kwa msimu huu nilimwahidi msimu uliopita, misimu yote miwili nilimwahidi pale, nilimwambia wewe huwezi kubeba kombe mpaka utawala Mama Samia Hassan Suluhu Utoke madarakani.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Sijui unaelewa vizuri. Mpaka ambayo utawala Mama Samia Hassan Suluhu utoke madarakani. Kwa sababu kwanza mimi unaniona mwana Yanga hapa nimemvaa nani?
Samia.
Mama Samia. Anasemaje? Soma. Ngoja. Anasemaje? Anasemaje? Ndio ujue mkimbizi nani na mwenye nchi nani. Sawa? Ndio ujue. Ngoja. Anasemaje? Soma.
Anasemaje?
Asi umechapa wewe, kwani Mama Samia kakutolea wewe?
Nimechapa mimi? Nimechapa mimi? Mimi nimechapa mimi?
Imetoka wapi?
Wamechapa wenyewe serikali.
Aya.
Kwa sababu mechi ya Yanga finali. Ndio nakwambia, hii wamechapa wenyewe serikali, mechi ya Yanga finali.
Ile timu. Sisi ni wenye nchi. Sisi ni wenye nchi, nyinyi ni wananchi.
Sawa? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu kimoja. Sawa? Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi ninachokwambia huyu bwana katika mpira huko, msikilize kauli yake.
Ninakuja.
Uko ngoja, uko wapi?
Wewe una mechi zako 6 na mechi zangu 5.
Uko wapi?
Nakwambia nakuja kwa moto ambao hautazimika.
Uko wapi? Uko wapi?
Naona. Maana hasira zangu zote nakuja kumaliza na wewe mapema.
Kuonana. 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 Nani?
Hata yule yule.
Wewe yale mashindano yana laana, ndio maana mkatolewa na mashindano yale. Ngoja, wamepelekea na moto yale mashindano yana laana.
Laana gani tena?
Wewe tangu lini halali mnapeleka na moto namna hiyo?
Yaani ule uwanja wa Benjamin Mkapa umetulia kwa ajili ya kutunzwa, kwa ajili ya heshima ya Simba.
Halali tangu lini anapata goli hapo?
Wewe unakataa. Bilioni ngapi zimetengeneza ule uwanja? Wewe umetia mkono gani pale?
Nini?
Kama sio Simba anakosea kucheza uwanja mzuri.
Ehe, nikitakapo hapo. Huyu kama ana akili yake timamu, Bunju walifungia ule. Ule uwanja wa Bunju walifungia vyoo, ilikuwa vimeziba, unisikiliza vizuri, choo ilikuwepo hakuna, ilikuwepo hakuna, yani hakuna miundombinu ilikuwepo sasa Bunju. Sawa? Hawajatengeneza mpaka leo. Ile Bunju kuweka nini ile?
Usituhamishe pointi.
Kuweka ukuta.
Benjamin Mkapa mweka bei gani?
Tulia. Tulia. Si hela.
Jana umecheza uwanja mpaka unafurahi.
Tunaenda kwenye hela. Mimi sijaweka hela.
Ile yote ni kwa ajili ya support ya nini? Ya Simba.
Mimi ngoja, mimi sijaweka hela.
Dunia nzima takriban watu milioni 800 wanaangalia mpira wa Simba.
Ndugu yangu, usinikatishe kwanza nikupe data.
Ule uwanja umepata sifa kibao kutokana na Simba. Bado hata ukubali.
Hivi wewe ngoja.
Haijawahi kutokea maskini atajua kukaa meza moja. Wewe utajikosha wewe, lakini bado mimi mkubwa wako tu.
Sasa mimi ni Mama Samia.
Bado mimi mkubwa wako tu.
Wewe Yanga Afrika, nisikilize vizuri. Yanga Afrika Tanzania. Yanga Afrika Tanzania, sawa? Tanzania, Yanga Afrika. Umeelewa vizuri eh? Yaani ni timu ambayo ina viwanja vyote vya kwake Yanga Afrika.
Wapi kama wapi na wapi?
Eh? Ukienda Morogoro sisi tuna kiwanja. Sababu serikali ya kwetu.
Kinaitwaje?
Serikali ya kwetu. Serikali ya kwetu.
Serikali ya wananchi wote.
Nani?
Ya wananchi wote.
Simba mwananchi.
Mwana nini?
Simba mwananchi.
Mwana nini?
Simba mnyama.
Mwana nini sasa?
Simba mnyama.
Sasa Yanga watoto.
Unaelewa bwana?
Yanga ni mtoto.
Yanga nini?
Mtoto. Ndio maana inaitwa Yanga.
Yanga nini?
Ni mtoto, ni Kiingereza tu.
Ngoja tulia. Mwache. Mimi nataka Young Africans.
Ni watoto wale.
Sababu ile itu Yanga inaitwa Young Africans.
Yanga children.
Sawa?
Yanga Afrika.
Sijui unaelewa vizuri. Mimi nataka aniambie maana Young Africans. Sawa? Vijana wa wapi? Vijana wa wapi?
Vijana wadogo wa Afrika.
Ngoja, vijana wa Afrika.
Wadogo.
Umeelewa? Swende. Simba ni mtu, ni kijana au mnyama?
Ni kwa sababu hiyo ana sifa.
Nataka ajibu. Nataka ajibu.
Ana sifa katika hifadhi. Simba ndo kabisa bwana mkubwa wa kwenye hifadhi. Kwa hiyo Simba mwenyewe anang'ata kwanza ujue.
Simba anahifadhiwa na nani?
Mwenyewe anakumbatia na kuwa na upendo.
Ukienda Mikumi, ngoja. Ukienda Mikumi anayelinda nani?
Ukimchokoza anang'ata. Anang'ata kabisa.
Anayelinda nani? Nataka ajibu.
Wewe unasikia kila siku Simba kavamia watu mpaka wana mavijiji.
Asilete swaga. Ngoja.
Sasa nitakavyokuja mtahama Dar es Salaam nakwambia.
Na nani?
Kesho nashuka mahali hapa. Unaona? Nakuja kujiandaa kwa ajili yako. Mtatafutana kabisa, mtamaliza, utaongea vitu kwa sababu havina logic hivyo.
Unajua huyu mimi ananikatisha, kuna vitu mimi nataka nimuongee ila ananikatisha. Ngoja, subiri basi kwanza.
Hebu jaribu kumaliza bwana.
Subiri basi kwanza. Ili sasa tuagane hapa. Sawa? Ili tuagane sasa. Ili tuagane. Mimi nasema hivi. Sawa? Ninachokisema mimi. Huyu hana hazi ya kufananisha na mimi kwa sababu nimeshonitajia hivyo vitu.
Kivipi?
Yaani ukienda kitaalamu, kwanza wao tayari wanamilikiwa na mtu.
Wewe
Hiyo hatua ya kwanza. Umeelewa vizuri eh? Hawa wanamilikiwa na Mo.
mko kwa Rais Hersi.
Anachotaka Mo ndio iko iko.
Rais Hersi akiwaambia leo hakuna ni hakuna.
Ngoja basi, wewe utaongea. Si umesema tumalize? Umesema kama mtu atoe vitu vyake.
Haya tumalize. Haya toa vya kwako tumalize.
Tumalize. Huyu anamilikiwa na Mo. Umeelewa vizuri eh? Ndio maana Kisugu aliongea kipindi anahojiwa Kisugu. Alisema yeye na baba yake na Mo bora asife afe baba yake yeye mzazi. Umeelewa? Baba yake Kisugu bora afe. Akaulizwa kwa sababu gani? Baba yangu mimi hana faida kwa sababu ananimiliki mimi tu. Kisugu huyo. Mashabiki wa nani? Wa Madunduka. Tunaenda. Klabu yao ina thamani ya bilioni 20. Wametangaza wenyewe. Sasa na mchezaji mmoja wa Al Ahly. Umeelewa?
Ya kwako na bilioni ngapi?
Mimi sijatangaza. Klabu yangu bado hadhi yake sijatangaza.
Una hela. Una hela.
Sawa? Tunaenda sasa. Ukienda katika makombe Tanzania anayeongoza ni mimi.
Sawa, ukienda Tanzania finalist ni mimi.
Kwa misimu mingapi sasa hivi? Kwa misimu mingapi?
Umeelewe? Ngoja tulia wewe, mbona haraka?
Sasa unaongoza
Sawa. Mbona una haraka? Mimi nimechukua mara 20 ngapi ajui? Si aseme hapa mara 20 ngapi?
Acha eko hizi magari sasa hivi wewe unawika, unaona?
29. Umeelewa? 29. Sawa?
Unawika kama mwanamke aliyepata ujauzito anaanza kutema tema mate, unaona?
Ngoja. Mbona una haraka? Wewe usio na haraka ujue.
Unapata mimba ya kwanza unatema tema mate kila mtu akujue.
Wewe usio na haraka. Tayari umetulia. Mimi ndo wa kwanza. Sawa? Kutoka na lokombe nje. Huyu hajazaliwa huyu. Huyu hajazaliwa ujue. Mimi ndo wa kwanza nampiga Sports Club Villa. Sawa? Yule mama anaongea kule kule hata jielewi.
Sasa
Umeelewa vizuri? Kwa sababu kipindi mimi nacheza nampiga Sports Club Villa, yule yuko tumboni.
leo ilikuwa mechi, unasikia?
Hajazaliwa na hata hajui huyo Sports Club Villa.
Leo ilikuwa mechi ya Simba na Al Ahly.
Inafika pale airport, nchi hii Nyerere anashangaa na serikali yote inashangaa.
Acha historia za kuambiwa.
Mwezi mzima haijafanya kazi serikali ya Tanzania.
Historia za kuambiwa acha.
Ngoja. Sasa story za kuambiwa vipi?
Historia za kuambiwa acha. Wewe Nyerere umemwona saa ngapi bana wewe Nyerere umemwona saa ngapi?
Mbona hutaki kwani? Una haraka.
Hajui sasa.
Subiri basi kwanza.
Mwaka gani? Haya tulia, mwaka gani?
Subiri kwanza.
Nakupa dakika moja, mwaka dakika moja inaisha.
Subiri, wewe usiwe na haraka. Ngoja bana. Unanipa dakika moja, si naeleza?
Haya, tuambie kafa mwaka gani?
Naeleza kwanza. Naeleza. Kwanza ili nijue mtu mtu ninayeongea naye ana akili timamu ili nijue.
Anakwepa swali. Anakwepa swali.
Kwa sababu gani? Wewe unga wa njano umekula?
Nimekula.
Umekula mwaka gani?
Nimekula.
Mwaka gani?
97.
90 ngapi?
97.
Mbona mwangalia mhandisi?
Ndio nakwambia 97.
Ngoja kwanza. Ngoja. Ngoja kwanza. Unamwangalia mhandisi.
Nimeshasema sasa, nimeshasema 97 nimekula unga wa Yanga.
Njaa Tanzania, eh? Unga nini?
Wa Yanga.
Eh bwana,
Ndio maana nikaanza kumtafuna siku zote.
nisikilize vizuri. Mimi huyu nikaenda katika historia mtamuacha. Sababu huko ananifinya. Ananifinya.
Huyu bwana katika Yanga aliwahi kusema msemaji wenu ambaye alifungiwa akasemaje?
Nikienda katika historia mkono weka mbele. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri?
Akasemaje katika Yanga wote? Yaani mle hamna watu wenye akili isipokuwa baba yangu na nani?
Mwache.
Na mzee Kikwete. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Yanga wote kufuatia yule bwana yule.
Tayari umemaliza?
Naona aliwashusha hadhi kabisa. Naona.
Tayari umemaliza?
Alafu bado mkamkumbatia mnamleta. Yaani vinavyotupa kule nje mnaokota mnaingiza kwenye timu. Mtafika wapi rafiki yangu?
Aya, na mimi ninamaliza kibomu changu.
Heshima ya timu inatakiwa iwepo.
Ninamaliza kibomu changu. Namaliza kibomu changu. Lage alisema hivi, katika ukitafuta watu mambumbumbu wako Simba, sana sana akasema hivi, katika watu sijawahi kuona Simba kama Mohamed yote. Anakumbuka hiyo kwanza. Sawa, sana sana huyo. Anasema Simba Mohamed yote.
Alikuwa nani kwa klabu ya
Sawa. Sasa tunakuja sasa. Kata kwa Mohamed na kata kwa wewe. Akili sasa huna, na baada na wewe kwa mbumbumbu, vitu hivi viwili.
Sasa Bamedi anaingiza kipato, Bamedi anaingiza kipato.
Hivi kipi ambacho unachokiona?
Timu yote kuwa na watu wawili, ngoja sasa, ngoja sasa.
Wewe unakubali kufungua vizibo? Unakubali kufungua vizibo?
Sikiza, Bamedi ni ajira. Wazi watu mpaka leo watu wanasherehekea.
Unakubali kufungua vizibo? Unakubali kufungua vizibo?
Naona vizibo vya nini, vya bia?
Nakuuliza.
Vya bia au vya soda?
Vya nini?
Sasa ndio tuonyeshe vizibo gani? Maana kwenye Bamedi anauza soda, anauza bia, anauza hebu tumalize.
Huyu
Bwana huyu ni rafiki yangu.
bwana, yote kwa yote. Yote kwa yote mimi huyu swaiba yangu. Huyu mimi swaiba yangu. Nashukuru kwanza kwa kuniletea hapa, tunaangalia wote game. Ananijua mimi kwamba mzee wa Kilinge, na ahadi nikimpa, nikimwambia bwana 1 2 3 leo una sawa.
Nani mpaka huyu?
Leo unapoteaga, leo unakuwa hivi sawa sawa. Mimi ahadi yangu ile nadhani imetimia, ila Mwenyezi Mungu kayafuta yale magoli. Unaona bana mawili, sababu wale walipata mawili ya offside. Ndio zile hesabu zikija kuchanganisha na hii inakuwaga tatu. Na ndio maana katika TV zangu niliwahi kusema magoli katika ndani ya uchawi yanaonekanaga, lakini nani atakataa? Yaani mpaka yale pale yanayoingia offside yanaonekanaga. Umeelewa? Kuyadhibiti sasa. Hii mechi kwa ajili aliyocheza ni halali. Kama tungecheza sisi huku wengine wazee wa Kilinge tungeweza kudhibiti. Sawa? Yote kwa yote niliweka ahadi Simba yani akimtoa Al Ahly nitakoga ndoo ya mavi Msimbazi, na wana Simba waje nikamate. Maana yangu ahadi yangu imetekelezeka. Hii ahadi ya pili nasema. Hii ni ahadi ya pili naongea katika Mashushi TV. Mara ya kwanza niliweka Fei Toto akifunga wana Azam waje nikamate wakanigogeshe ndoo za mavi, wanibebeshe ndoo za mavi. Nikasema Simba leo akifuzu ndoo za mavi 25 nikoge. Sawa? Simba hajafuzu, hajapita. Umeelewa vizuri eh? Kashakwisha. Karudi nyumbani kukuna nazi, nazi zake sisi tumefanyaje? Tumemwekea hapo Msimbazi kwa sababu huyu mtoto wetu. Sisi ni Adamu, huyu ni Hawa, kwa maana tupo katika mapambano naye. Unaelewa vizuri eh? Ina maana ndugu yangu ndio maana kakubali.
Piga moyo ukonde. Mimi huyu leo nampeleka kwa mkewe kwa sababu amesokwa tena hapa hajielewi, anataka kubabaika kwamba yeye jinsia gani, anafikiria fikiria kwamba je apite njia gani. Mimi nasema rafiki yako nipo, mimi nasema Mashushu TV, unaona bana, the brand kwa wote iko sawa sawa, inapasua mawimbi, inatoa habari kwa wakati na kwa umma, habari ambazo hazina mbambamba, yani kama unavyoona Karia na marefari wake wa mchongo, umeelewa vizuri, na alivyo Faisali wa mchongo. Lakini Faisali bwana, Faisali mimi sio loga sana. Faisali katika dunia hii hawezi sasa hivi. Sasa nataka nikupeleke kwa mganga ili Onana awake. Bwana, Simba Onana amepigwa bila ubishi.
Tushamaliza. Nataka tuchambue sasa mechi ya leo sasa.
Mechi ya leo.
Tushamalizana na jamaa.